Na Chunya kwa kweli mnachapa kazi sana. Uzuri wa Chunya kwa kweli, waheshimiwa madiwani nao wanapambana sana juu ya miradi. Kwa hiyo hongereni sana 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 sana. Lakini nimpongeze sana pia mkurugenzi wa halmashauri kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika wilaya hii ya Chunya, na ukizingatia pia Mheshimiwa Rais pia amewabakizieni tena hapa hapa. Kambona oye! Na hii ni kutokana na jinsi mnavyompa ushirikiano. Mkimpa ushirikiano na Mheshimiwa Rais anaona kwamba huyu mtu hebu tumwache hapa aendelee kufanya kazi. Niwapongeze kwa kukusanya mapato mengi. Kwa kweli mmetutoa kimasomaso kutoka kukusanya bilioni 5, mtakiwa kukusanya bilioni 5.3, mmekusanya bilioni 5.8 sawa na asilimia karibu 110. Hongereni sana Chunya. Lakini jambo lingine nimpongeze sana mwenyekiti ndugu yangu Bosco, kwa kweli amesimamia vizuri halmashauri. Piga makofi mengi sana. Bila kumsahau Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mayeka Simon Mayeka, timu yenu imetimia, iko vizuri sana. Waheshimiwa madiwani, kitu kikubwa tunachokihitaji ni ushirikiano na kufanya kazi kwa bidii. Na wataalamu wetu hawa wanahitaji ushirikiano na kuwafanya wafanye kazi bila hofu yoyote. Na ndio maana tunaona kwamba Chunya inakwenda kwa sababu wote mnawaza kwamba target yenu ni miradi kukamilika, pia maendeleo yawepo, mapato yakusanywe, na ndio maana tumefikia hatua nzuri kama hii. Taratibu za mapato ya 10% ya mikopo ilisitishwa. Mikopo ya 10% ilisitishwa mpaka hapo Mheshimiwa Rais atakapokuwa ametoa utaratibu mwingine. Maana kulikuwa na changamoto za urejeshaji kama hivi tunavyohangaika sasa na afisa maendeleo ya jamii. Lakini pia tusifanye kazi kwa mazoea, tupambane, tufanye kazi kwa bidii kwa ajili ya halmashauri yetu. Miradi inakuja ni mingi, waheshimiwa madiwani tushirikiane kusimamia miradi. Mkurugenzi andaa semina kwa waheshimiwa madiwani kuwaelimisha kuhusiana na swala la programu ya Tausi kwenye ukusanyaji wa mapato. Waandalie ka semina ka siku mbili tatu hapa, wafundishwe namna mfumo wa Tausi unavyofanya kazi. Lakini pia itifaki ikizingatiwa, hali ya misitu Chunya inazidi kuwa mbaya. Na nimwombe diwani wa kule mwisho ni nani? Kambi Katoto mzee, sisi tunakutegemea wewe, lakini tunayoyapata huku sio mazuri juu ya kule, na wewe ndio mlinzi wa kule. Haiwezekani mapori yamevamiwa, watu wanakata miti ovyo. Maanake siku sio nyingi Chunya ni jangwa zaidi. Nyie waheshimiwa madiwani, ninachokizungumza hapa ni uongo kweli? Sasa siku zote natoa maelekezo. Sasa haya ni ya mwisho. Tunasema kwamba hatuna maeneo kwa ajili ya mifugo. Mimi natoa maelekezo ya mwisho. Katengeni eneo ambalo pengine lina mto hata kama ni wa msimu. Baadaye tutachimba bwawa. Tutenge eneo hata kama ni ekari hekta 10,000 ili wale wafugaji wote wakae sehemu moja, kuliko sasa hivi wanazunguka kila kona wanaenda. Matokeo yake siku sio nyingi Chunya inaenda kuwa jangwa.
Nitajitahidi yatekelezwe kama jinsi ambavyo unatarajia. Lakini kipekee mimi ninapenda nitoe shukrani sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa halmashauri. Kazi inayofanyika ni kubwa. Sisi tunatembea kifua mbele, lakini wanaofanya kazi ni wao. Hili swala la mapato, Mheshimiwa, mimi ninasikia wanasema tumekadiria kidogo, ndio maana tuko hapo tulipofika, lakini sio kweli. Kipindi cha nyuma tulikuwa bilioni 4, imeongezeka tuna bilioni 5 na kitu. Kwa hiyo wakubali tu kwamba wilaya ya Chunya wanafanya kazi. Kuna kipindi tuliwahi kuwa na asilimia 75, na nakumbuka kwenye kikao hicho tulizomewa. Sasa tunapokuwa wa kwanza wasiwe na nongwa, kuna kazi inafanyika. Hawa wakuu wa idara na watumishi na waheshimiwa madiwani ni kwa pamoja ndio wamefanya tumefika hapa tulipofika. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza waheshimiwa madiwani, lakini na wakuu wa idara, kila mtu akipambana tutaendelea kuwa kinara. Watasema tumbaku, watasema nini, sawa, lakini tujitahidi tuendelee kuwa kinara kwenye mapato.
Hata wakisema tuongeze tena tutaongeza, lakini tutaendelea kuwa kinara. Mimi niwapongeze sana, niwatie nguvu, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza pia na kukushukuru kwa kuendelea kututia moyo, lakini kutupa maelekezo ambayo yanatusaidia sana kwenye utendaji wetu wa kila siku.
Cha kwanza ni kushukuru kwa namna ambavyo umeendesha kikao ambacho kilikuwa lengwa kwa ajili ya kupitia hoja zetu. Na kushukuru sana kwa busara ambazo ulikuwa ukizitoa katika kila hoja. Nafikiri ni mambo ambayo yanahitaji ushirikiano na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano ili tuweze kufunga hoja zote ambazo zimeibuliwa.
Mimi niendelee kushukuru na tunaendelea kukukaribisha Chunya. Kwa kweli ukija unakuwa ni chachu ya kufanya vizuri kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa na ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, amekuwa bega kwa bega. Tulipofeli kufika, yeye anafika na anasisitiza na anashauri nini kifanyike, hususani Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Chunya. Mheshimiwa Mwenyekiti Chiwanga, jicho ni kali kweli kuona miradi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo hatuna budi kukishukuru chama na kuishukuru rasmi serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna imani kubwa na yeye na miongozo yake yote tunaitekeleza, na ndiyo siri ya mafanikio kwenye wilaya yetu, na yeye tunaendelea kumuombea.
Na management kwa kazi nzuri wanaoifanya, na ndio maana wameweza kupata hati safi. Lakini ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na waheshimiwa madiwani mtaendelea kujenga umoja na mshikamano kati ya watumishi na waheshimiwa madiwani ili kuhakikisha kwamba katika hoja zinazokuja tutashirikiana pamoja kuzijibu, lakini mwisho wa siku tutapata hati safi nyingine.